Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi nchini EACC imeanzisha mchakato wa kutathmini mfumo wa fedha na uongozi katika kaunti ya Siaya kwa lengo la kushauri serikali ya kaunti kuhusu namna ya kuziba mianya ya ufisadi. Akizungumza katika makao makuu ya kaunti ya Siaya wakati wa hafla ya kuzindua rasmi mchakato huo utakaochukua siku 18, kamishna wa tume ya EACC Cecilia Mutuku ameeleza kuwa hiyo ni mojawapo ya majukumu ya tume na tayari wamefika kaunti 24 na sasa ni zamu ya Siaya kunufaika. Tume ya EACC inachunguza kesi tatu za ufisadi katika kaunti ya Siaya, ya hivi punde ikiwa inahusu fedha zilizotengwa kwenye bajeti ya ziada kwa ajili ya ununuzi wa mbolea.
This is because our constitution sets very high principles of governance. Good governance, transparency and accountability. And when you go to the chapter dealing with public finance, it requires that there should be prudent use of public finance.
Indeed, every public institution has a mandate. There are those who have a mandate to ensure that at recruitment, staff's documents are checked at that point. And as EACC will continue partnering with the professional bodies and all the other commissions for higher education and all those who issue certificates, so that when officers are employed into institutions, they have the correct documents. So it's a continuous process. It's a partnership recruitment.
Our terms of reference is to identify corruption risks and loopholes that encourage corrupt practices. We have a team here that will do just that. They'll also analyze documents and records and look at processes and procedures that are being applied by the county government to ensure or to identify those weaknesses that we are talking about.
Na mtazamaji.